Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, ni mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans ndani ya uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, mchezo ambao unaenda kupigwa hii leo kuanzia majira ya saa 2:15. Bila shaka tutajua mbivu na mbichi. Tuko na Cholo hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, tujue yeye ana maoni gani kuhusiana na mchezo huu. Bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Bwana, hii leo ndani ya New Amaan Complex visiwani Zanzibar ni mchezo wa kukatana na shoka. Tumeona kauli nzito ya rais wa TFF akitoa onyo kwa marefli watakaohusika kwenye mchezo huu, manake kwamba wakijihusisha na lolote ambalo halihusiani na swala zima la soka ama wakaharibu, anasema safari watafungwa. Bwana, vipi kuhusiana na kauli hii? Tukianza kwanza kuangazia kauli kwa marefli.
Kama atakuwa yuko serious na hili jambo litaleta tija kwenye mpira, kwa sababu unajua tumepita zaidi ya mechi nne, yani dabi nne za Kariakoo, maamuzi yanakuwa mabaya mno, yani maamuzi yanakuwa ya ovyo kabisa, ni kwamba kila mechi ikiisha lazima mwamuzi awe tatizo. Sasa hatuwezi kuvumilia matendo ya namna hii kila siku, so kuna wakati anatakiwa yaishe, kwa sababu hatuwezi kulazimisha mmoja awe anashinda mchezo, kwa sababu hapa kinachotokea ni kwamba lawama zimekuwa nyingi sana, kwa sababu kama inaonekana maandalizi ya kushinda kwa timu moja, kwamba kwa nini kila mwamuzi akilaumiwa, yani kwamba anapewa yani hiyo favor anaipata mtu mwingine, yani timu moja, sio kwa timu nyingine, kwa sababu tumefanya, imetokea hivyo kwenye dabi, Simba anafungwa 5, imetokea hivyo dabi Simba anafungwa 1-0, 1-0 mara mbili, umeshanielewa, zinatokea. Sasa rais pia atakuwa ameona na shirikisho kwa ujumla itakuwa limeona kwamba hii inaleta sintofahamu na haileti picha nzuri kwenye ligi yetu. Kwa hiyo amefanya hivi kwa sababu wanajua lolote linaweza kutokea. Pia anawakumbusha waamuzi kwamba wafanye kile ambacho mechi inahitaji, yatoke maamuzi sahihi, atakayeshinda mchezo na ashinde. Nje na hapo basi, kama itatokea ataenda kweli kizimbani na atafungwa, itakuwa funzo kwa marefari wengine.
Bwana, mnaenda kucheza na Young Africans ambayo mna kumbukumbu mbaya nayo kwa kufungwa mara 6 mfululizo. Leo hii ni mara ya 7. Vipi, mtachomoka ama tena kipigo kitaendelea?
Unajua mimi sipendi kuzungumza ambayo hajatokea, lakini unajua wametufunga kweli mara 6 mfululizo, lakini yote yanakuja, unaona hizi kelele zinazokuja kwamba si mwamuzi uko hivi uko vile uko vile, kwa sababu Simba kwenye mechi 6 karibia mechi 4 ama 5, yani amenyongwa, yani Simba amenyimwa haki yake. Hakukuwa na maamuzi sahihi. Umeshanielewa? Yani ukitoa mechi ambayo Simba alifungwa goli 5 na Simba pia akafungwa na ile mechi wamechezesha wa Misri, at least ndo zilionyesha kama zilikuwa za kawaida, yani kwamba hakukuwa na maamuzi mengine ya referees. Lakini kutokea hapo mechi zote unaona kabisa mpira umetoka nje, mara offside huku sijui Kayoko anakataa kufunika na nili penalty za Simba Sports tu anaangalia upande mmoja, na ndio maana Simba amefungwa. Sio kama anakuwa na timu mbovu, lakini maamuzi ya waamuzi kuna muda inawanyonga Simba. So tukatazame na mechi hii ambayo naamini Simba anaenda kuibuka na ushindi.
Manake mmejizatiti leo kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans ambao wenyewe wanasema kwamba wana hasira na nyinyi, mliwacheka walipoondolewa kwenye michuano ya CAF kwa maana ya kuishia hatua ya makundi. Nyinyi mmeonekana kufurahi kweli kweli. Wamesema kwamba watawauliza nyinyi ilikuwaje kwaje mpaka mkawacheka. Kauli hiyo bwana, unaizungumziaje?
Sasa sisi kuwacheka kutolewa kule kimataifa haina maana kwamba labda wakitufunga sisi itabadilisha chochote. Haibadilishi kitu, kwa sababu tuliwacheka kwa sababu sisi tulikuwa tunaishia robo finali, wao ndo walikuwa mabingwa kutuambia sisi mwaka robo hatuwezi kuvuka hiyo hatua. Wao ngoja wafike wao, ngoja wao, ngoja wao. Sasa wao wanakuja kuona kwamba hata hiyo robo wenyewe kufika sio rahisi. Msimu wa pili mfululizo anaishia makundi. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tuliwacheka kwa sababu yeye mnaona sasa kwamba huko kiumeni, lakini kwenye ligi kusema kwamba atanifunga mimi haitabadilisha chochote. Umeshanielewa? Wao watanifunga, wao wamenifunga mara ngapi? Si mara 6 tayari wamenifunga. Imebadilisha nini? Hamna kilichobadilika. Umeshanielewa? Na pia wasije na hiyo mentality kwamba watu wanakuja kwa sababu ya kutaka niulize kwa nini nilimcheka. Usikute nikamcheka zaidi. Utakuja kumcheka zaidi.
Maanake unataka kuniambia kwamba mchezo wa leo hii mnaweza mkawashangaza Young Africans kuchukua alama 3 mbele yao?
Yeah, of course, kwa sababu mimi nimejiandaa vizuri na nina timu nzuri, naamini kikosi changu sasa hivi kina morali ya kutosha, kina quality players ambao naamini wao wenyewe wana hamu ya kushinda huo mchezo ili kuweka kila kitu sawa. Na mimi nakwambia hii leo Simba anaenda kushinda mchezo. Simba anaenda kuvua uteja mbele ya Yanga, na kuanzia hapa nitamfunga vya kutosha.
Bwana Cholo bwana.
Nitamfunga vibaya mno.
Ya kweli hayo bwana Cholo.
Kwa sababu kwani mbali?
Kwani saa 2 mbali bwana?
Sio mbali kabisa. Tukishamaliza tukuswali tunaenda kuangalia mchezo. Alafu baada hapo tutarudi, nitakuja kukwambia kwamba umeona. Shemi nina Libasse pale. Nina Libasse Gueye na Anisete Aula.
Na Innocent Loemba na Clatous Chota Chama na Selemani Mwalimu. Yaani hiyo safu ya ushambuliaji ndio safu bwana, nitajie wewe safu yako ya ushambuliaji bora kuliko hiyo sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu nikikwambia mimi naanza na namba 8 acheze Chama, Clatous acheze Chama, namba 10 Innocent Loemba, namba 9 acheze Selemani Mwalimu, mbavu anakula Anicet Aula, mbavu anakula Libasege. Ushanielewa? Nani ana mawinga? Ukiniambie wewe nani ana mawinga wawili hatari ukimfananisha Anicet Aula na Libasege? Nani?
Wenzao wana Allan Okello bwana.
Unanitajia matatizo.
Unasema?
Unanitajia matatizo. Yaani yale ni okay unafanyana na Libase au Anicet Aula?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Young Africans hawana winga wa kuwatisha nyinyi?
Yaani winga wao mmoja tu ndo Pacome Zouzoua na ndo roho ya timu huyo huyo. Yaani kwa mchezaji wao kama dawa.
Kwa hiyo Pacome unamwogopa sana.
Yaani Pacome ndo mchezaji. Mimi si nasema kweli.
Sio unamwogopa manake au unamhofia
Sio namuogopa, nakwambia wana mchezaji. Sio namuhofia, nakwambia wana mchezaji mzuri. Yaani mchezaji wao winga yao mmoja ndo huyo huyo. Pacome Zouzoua kama dawa. Na kama uamini Pacome itokee hiyo mechi asicheze uone.
Pacome?
Asipocheza hiyo mechi watakavyoipiga makelele mashabiki Pacome Pacome hayupo. Unaona walani huyo Okello atakuwa hayupo. Hayupo Max Nzengeli pale. Si wapo pale wao ndo wachezaji wao wapo, lakini wasipocheza Pacome watapiga makelele mpaka wanalia. Siku ile na Farabati pale anaumia Pacome anatoka, wenyewe wakawashajitoa. Yaani Pacome anaondoka, wamejitoa, yani kwamba basi sisi hatuwezi kwenda kwa sababu Pacome ametoka. Lakini mimi nina Libasege kila kikevu chuma kama Lamine Yamal, akikevu chuma. Yaani kila ukiona kevu ujue kamba, afu nani seti aula huyo mpira anakaa nao hata masaa 5 huwezi kuchukua. Unachukuaje mali?
Lakini wanasema kwamba nyinyi timu yenu ni ya kawaida tu.
Sisi timu yetu kawaida kulinganisha na nani?
Na wao
Na wao. Sawa. Dakika 90 zitazungumza hapo saa 2 mpaka saa 4 tutakuja kuzungumza lugha nyingine. Kama sisi timu yetu ya kawaida basi sawa. Mimi sina maneno mengi, lakini nakwambia kabisa timu hii inaongozwa na Clatous Chota Chama, mwamba ndo pale ndo kiongozi kwenye hiyo timu, sio masiala.
wanasema Chama akitoka Simba mnasema ni mzee, lakini akirejea Simba mnasema kijana. Kwa nini?
Sio sisi, wao ndo wanasema. Kwani Chama mchezaji wa timu gani?
Hivi sasa si mchezaji wa Simba?
Sio hivi sasa Chama mchezaji wa Simba.
Alivyotoka Simba kuelekea kwenye klabu ya Young Africans mlisema nyinyi yule ni mzee.
Ile ilikuwa mission tu.
Maneno tu manake.
Mission, yani mission completed. Yani unajua sio ukisema mission complete ndio ile. Kwamba nenda kaangalie tu kwamba akaenda kawaangalia watoto anaruka ruka anaruka ruka. Chama Clatous ni Simba Sports. Na Simba Sports ni Chama Clatous. Sisi ndio tumemleta na sisi ndio tumemfanya Chama ameonekana. Chama mpaka anaitwa timu ya taifa anatoka Simba Sports Club. Chama anaenda Berkane Warabuni anatoka Simba Sports Club. Chama MVP Ligi Kuu Tanzania Bara anatoka Simba Sports Club. Chama anatuvusha, anatupeleka sisi hatua ya makundi, anatupeleka robo finali kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa Tanzania. Yanga huko wanapoenda kawafanyia nini? Kule kaenda kuchukua hela tu kwa sababu watu walikuwa hela zao zinawamasha. Tukamwambia hebu nenda kachukue bwana mwaka mmoja au kachukue hela zao, njoo hapa, rudi nyumbani. Kweli kaenda kaokota, karudi nyumbani anacheza mpira sasa hivi. Unaona ana enjoy kabisa football. Na tangu alivyokuja sisi unaona Simba watu wameanza sasa hivi wameanza kupambana, wanaanza kutumana sasa bwana kanizuilie. Nichukua maneno yangu, saa 4 nitakuja kuongea mimi na wewe, nishamchukua mtu.
Bwana Depo ameonekana kuwa bora sana kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans. Katika mechi ambazo amecheza ameonekana kufunga katika kila mchezo, jambo ambalo kidogo linaleta hofu kwa namna moja au nyingine. Na ukimtazama Depo kichwa chake kile ni kama kina shabaha fulani hivi. Mipira ya kichwa ndo mara nyingi sana anawalazimisha mabeki walaumiane na kumfanya golikipa aonekane sio golikipa mzuri kwenye timu pinzani. Vipi kuelekea mchezo wa leo, Depu unamwona mchezaji wa namna gani na backline ya Simba je, itaweza kumzuia Depu asifunge tena kwenye mchezo wa leo
Yaani unapozungumzia backline ya Simba kuna mtu anaitwa Rushain Deluk. Yaani Mungu kamjalia akili tu. Umeshanielewa? Yaani kamjalia akili. Yaani unajua kwenye miaka hii ya hivi karibuni ukizungumzia mabeki wazuri ambao wamewahi kuja Tanzania, ukitoa Inonga Baka anafuata Rushain Deluk. Tena naangalie kabisa kama ataendelea kucheza hivi na msimu ujao, inawezekana Inonga Baka akawa nyuma ya Rushain Deluk. Ana akili nyingi sana. Ameshazuia watu hatari repu. Utashangaa mwanangu, mimi nakwambia ukweli, akicheza dakika 70 nakuja kukupa 100,000.
akicheza?
Dakika 70 akimaliza Depu 100,000 nakuja kukupa Mnyasa.
Bwana
Akimaliza dakika 70.
kwanza kuniambia dakika 90 aweze akafikisha.
Sio, yani nakwambiaje, akifika dakika 70 Rushain Deluk yuko ndani.
Depu aweze kumaliza dakika 70 mpaka 90.
Sio mpaka 90, mbona 90 unamaliza mechi? Dakika 70. Akifika dakika 70, yani dakika 70 ile imegonga ya mchezo, ngaa yupo uwanjani. Nakuja kukupa 100,000. Ila chukua, hawezi kumaliza.
Hawezi kumaliza?
Labda ikitokea Rushain hayupo.
Kwani na laki yangu hapo kwako.
Yani labda itokee Deluke asiwepo. Asipokuwepo anaweza kucheza kwa sababu si atakuwepo, labda akina nani wale watoto wale, ataanza kusumbua na nini. Lakini akiwepo Rushain Deluke akiwepo uhakika, kwa sababu mimi najua kabisa mpaka muda huo yani anamnywea chai. Yani anamnywea chai, anajua kabisa kwamba ana kazi naye.
Umeshanielewa? Kama ana kazi naye na sisi ndio wataalamu kwenda yani kwenda kuonyesha watu kwamba huyu hajui, huyu wa kawaida. Umeshanielewa? Yaani huyu wa kawaida. Kwa hiyo mimi chukua maneno yangu mpaka dakika 90 tunakuja hapa na kuja kuongea lugha nyingine kabisa baada ya Simba kushinda kwa mchezo.
Mnakwenda kwenye mchezo mkiwa kama underdog, kwa maana ya rekodi mbaya zaidi kwa Young Africans. Bila shaka hilo halikwepeki. Vipi kuhusiana na ubora wa Young Africans ukitizama mchezaji mmoja mmoja, achana na Depo ambaye ameonekana kufunga kila mchezo. Wewe unaionaje Young Africans? Ni kipimo sahihi cha kuweza kuwashughulikia na kuwaondoa pale kwenye malengo yao ya kusema kwamba wanachukua ubingwa tena kwa mara nyingine
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja, Yanga kumfunga Simba, yani kumfunga Simba hata kama sio bora huwa anasumbua kidogo kwenye kumfunga. Yaani tukisema ile ukweli, sisi tushakuwa bora tunafungwa na Yanga. Umeshanielewa? Na hata hii mimi nakwambia ukweli, yani ukiangalia Simba hii namna inavyocheza na Yanga wanavyocheza kwa sasa, Simba anaweza akawa na timu nzuri kuliko Yanga. Umeshanielewa? Lakini huwa Yanga wana ile spirit tu kwamba wameshashinda mechi nyingi, basi huwa wanatamani kushinda kila mchezo. Umeshanielewa? Lakini ukweli kabisa mimi nakwambia kwamba ukiangalia timu ambayo inacheza vizuri, yani flow, yani namna wanavyo play pale kwenye kiwanja, quality players kwenye timu kwa sasa, Simba ana quality players wengi kuliko Yanga. Lakini Yanga pengine kinachowasaidia wao wana spirit, lakini mimi naenda kuvunja ule mwiko. Yaani Simba Sports Club wanaenda kuvunja huo mwiko sasa, kwamba wanaamini timu bora, kwamba wanaamini anayefungwa sio timu bora. Basi wataenda kukuonyesha mimi kwamba Simba na Yanga kwa sasa nani timu bora
kwenye mchezo wa leo?
kwenye mchezo huu, nani bora.
Bwana, ikitokea sasa kwa mfano tufanye dakika 90 zimeisha na matokeo hayajawa sawia kwenu, mmefungwa tena mara ya saba. Mashabiki wa Simba mtakuwa kwenye hali gani? Lawama mtampa nani tena, Mangungu ama mtamrudishia nani tena?
Wanaompaga lawama Mangungu ni wale ambao wanakuwaga na miemko kwenye matokeo, umeshanielewa? Kwa sababu unajua mechi hawezi kulaumiwa mtu, yani kwamba huyu anasababisha wewe umefungwa, sio kweli. Umeshanielewa? Simba hii ni Simba bora. Simba hii imekamilika kila idara. Akifungwa amefungwa kimchezo. Umeshanielewa? Wasipojituma Simba uwanjani watafungwa, kwa sababu Yanga wana hiyo morali, yani kwamba hata kama timu yao sio ina quality hiyo, lakini huwa wana ile spirit, yani wanajituma uwanjani. Simba wasipojituma wanaweza kupoteza mchezo. Kwa sababu kweli Simba wataalamu wanao. Wanajua kukaa na mali, wataalamu wa kufunga wanao. Umeshanielewa? Viungo wazuri wanao kuliko hata hao Yanga. Lakini sasa Yanga wana ule moto wanao, yani wana morali kwenye upambanaji. Umeshanielewa? Kwa hiyo wasipokuwa makini watakuja kupoteza kweli mchezo. Kwa sababu anayepambana siku zote huwa anafanikiwa. Mfano mdogo sio Dodoma. Dodoma sio haina quality kuliko Simba. Lakini Dodoma walipambana kiwanjani asili dakika zote 90 kwa namna yoyote walijiangusha, walikuja wakabutua mipira, walikuwa wanafika maeneo kwa wakati, wamefanya kila kitu. Mwisho wa mchezo mechi imeenda pacha. Kwamba kilichowasaidia wale sio quality, ila ni ile morali yao ya upambanaji pale uwanjani. Hali yao ya upambanaji kiwanjani imeenda kuwapa draw na Simba. Kwa si Yanga huwa inapaga ushindi ile hali ya upambanaji kwenye kiwanja. Kuna muda wanapambana, yani kwamba quality yao ya kawaida kabisa, lakini wanapambana kiasi kwamba sisi mechi tunapata matokeo na wanapata kweli. Simba anacheza vizuri mechi ngapi na Yanga? Ball position anaongoza yeye, umeona attempt anaongoza, umeshanielewa, lakini Yanga anashinda mchezo. Kwa mfano mechi ambayo ile inasemekana oh, Kamara alirudisha mpira ndani, sijui alitoa alidukia nje. Simba aliongoza ball position, alicheza wao, walicheza mpira kuliko Yanga. Kama una kumbukumbu nzuri, Ateba anamtaka kumfinya Diarra anakosa, sijui ni wamefanya matokeo mengi sana, matukio mengi kwenye uwanja. Lakini mwisho wa siku dakika 90 zimeisha, Yanga ameshinda mchezo. Umeshanielewa? Ngao ya jamii hii ya msimu huu iliyoisha hii paka wanafunga goal offside hapa kina Pacome Zouzoua. Umeshanielewa? Simba amecheza mpira mkubwa, yani wao ndo wamepambana, wamemsachi Yanga mpaka tunasema huyu Yanga hatoki. Lakini umeshangaa goli moja tu limetokea, wao wamepata wao. Kwa nini? Wana hali ya upambanaji, waliposhinda goli wamefunga maduka, game imeisha.
Kwani Simba hamna hali ya upambanaji?
Hicho ndio kitu ambacho kimewafungisha muda mrefu. At least hii Simba unaiona kina Simba ya kina Gueye hii, ya kina Libasse, hii ya kina Aula hii sasa inaonyesha kwamba sasa ile hali ya upambanaji imekuja. Umeona hata Champions League mechi za kwanza tulipoteza, mechi za mwisho hakuna mechi ambayo tumepoteza. Umeshanielewa? Tumedraw mechi nyumbani, tukaenda tukashinda, tukadraw ugenini, tukaenda tena tukashinda nyumbani. Mechi tatu tukashinda. Kwa hiyo kutokea hapo tukaenda tukashinda tena mchezo nyumbani, tukaenda tukadraw ugenini. Kwa hiyo ni mechi tatu. Kwa mpaka sasa hivi tuna mechi karibia tano, hamna mechi ambayo tumepoteza. Kwa maana Simba sasa ile hali ya upambanaji kama inafanya inarejea. Kama wataongeza kidogo pale, yani kwenye ile hali yao ya kupambana, wakiongeza kidogo, niamini mimi Yanga aende kutoka.
Ah?
Hatoki mechi.
Bwana, ikitokea mmewafunga kweli Young Africans na wamepoteza mbele yenu, hali itakuwaje mtaani, kwa maana mbele ya mashabiki wa Young Africans na nyinyi mashabiki wa Simba?
Kwanza morali ya Simba itapanda kwa kiasi kikubwa sana. Cha pili, utulivu utarejea, kwa sababu unajua mpaka sasa kitu ambacho Simba kinawakosesha utulivu pale klabuni ni kupoteza mchezo dhidi ya Yanga Afrika. Umeshanielewa? Ukitazama Simba ametolewa Champions League, lakini hata vurugu zake hazikuwa kubwa, tofauti na Simba akipoteza huu mchezo.
Kama leo Simba ataenda atapoteza mchezo na Yanga, amini vurugu zake zitakuwa kubwa kuliko kutolewa Champions League. Kwa nini? Kwa sababu kuna ile hali tu yani kwamba mtu unachoka, yani unajiuliza kwamba je, tunafungwa quality sio kweli. Yani ukiniambia Yanga amfunga Simba kwa sababu ya quality players, quality team sio kweli. Kwa sababu Yanga wao wachokifanya wana hiyo wao wana spirit tu kwamba sisi hatutaki kufungwa na Simba. Umeshanielewa? Kwa sababu wapo watu wanapata matokeo kwa Yanga ambao sio bora kuliko Simba. Umeshanielewa? Kuna muda Azam anapata matokeo, Azam sio bora kuliko Simba. Ashapata matokeo mpaka Yefu. Tabora hapa Tabora unaona wewe amepata matokeo kwa Yanga, Yanga ikiwa bora kabisa. Yanga akina Stefano Kia Azizi anakula chuma tatu na Tabora, lakini Yanga Simba anafungwa huo msimu goli 5. Umeshanielewa kwa nini? Morali tu, kuna muda timu inatakiwa kuwa na ile hali tu ya upambanaji basi. Kwa hiyo tukishinda morali yetu itapanda, utulivu utakuja klabuni, kuanzia hapo tutaanza kuwa na imani sasa kwamba tunao uwezo wa kwenda kushinda ubingwa msimu huu. Kwa sababu sisi ubingwa msimu huu umeshikiliwa na Young Africa.
Bwana, unaambia nini mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa leo?
Hatukutane hapo Amaan Complex inshallah, kila mtu ashinde mechi zake. Saa 4 tuje kuzungumza lugha moja hapa.
Saa 4
Tuje kuzungumza lugha moja.
ikitokea tofauti kwa upande wako
Mimi kawaida nakwambia, yani matokeo ya mpira mimi nayajua.
na ikitokea tofauti kwa watani zako.
Na kwa sababu sasa ndo watakuja kushikana mashati kwa sababu wale hawanaga dogo. Wale hawanaga dogo, yani ilitokea wamedraw ama wamefungwa, lazima atafutwe mchawi. Yaani lazima wajali, hawatojali wamemfunga Simba mara 6 mfululizo, hao hawajali, lazima atafutwe mchawi. Na wajua mida Young Africa.
Bwana, nikutakia kila laheri na bila shaka baadaye tutakutafuta.
Asante sana, kila la heri kwenu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.